Kibenge TV. Karibu ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Langu jina mimi ni Asmani Rosha, nikute Instagram pamoja na Facebook. Leo tuko katika kijiji cha Lulinda ambapo Mama Nyamana Mlenga amejitolea kusaidia watoto mayatima pamoja na wajane, huku akusahau kanisa yake ya Katoliki ambayo ametumia vitenge ikiwa kama ni sare ambao watakuwa nasafiri nayo. Kwanza mbele ya yote tunatizama kwanza jinsi gani mapokezi yalivyokuwa. Ni Kibenge TV.
Amjambo wa ndugu, mimi naitwa kwa jina la Masoka Mikechi. Mie njo nibaletea mizigo ya mtoto wenu wa nyumbani ambaye anaishi Marekani, New York. Kwa jina lake anaitwa Nyamana Mlenga. Mimi ndiyo ambaye nimeleta manguo ya kupokeza mayatima na wamama wajane. Manguo ya vitenge ambayo nimeleta ni manguo 50 na manguo ya mayatima ni manguo 40, na nimekuja kukabidhi kwa mtu ambaye atawapokeza.
Kuhudhuria hii yenye tunafanya kwa ajili ya umama, tunaonesha kusema kama kapita wa village ye ule bo muongozi wa kanisa kwenye sehemu aliyoongea kusema kama bigabuliwe kukanisa. Kwa hiyo mjue kama huyu ndiye mwongozi mkuu na kapita wa village ye ule kwa pale, kwa kutaka kuonesha na kuona kama kweli mmefikisha mzigo wenu kwenye mikono ya wale wanatakiwa kuupokea kwa ajili ya walengwa waliopo hapa. Asante. Tunasema karibu.
Ingebidi tuseme nyuma baada ya kuona mzigo na kile ambacho mtakifanya. Sababu mara mingi sisi tunapenda kutoa zinakuwa ni shukurani na haziwezi kuwa mbele kabla mzigo hatujauona. Asante.
Ni Kibenge TV.
Kwa mzigo ambao ametuma ni alama ya kusema kama angali anakumbuka kwao, anakumbuka ndugu zake na anakumbuka kanisa kwenye alitokea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo, na wazidi wasiachilie, wasiishie hapa, bali waendelee kututumia msaada.
Ntoma
Tunawategemea na tunawaombea huku ili Mungu azidi kuwabariki.
ntoma
Ile ndio ningalipenda kuambia na sisi
Lombo ya kanisa. Lombo ya kanisa.
salama kama vile wana kanisa, kama vile ili Mungu kuwabariki.
Longa atoela china la Mama Ntoma. Mama Ntoma.
Lile ambalo nimefanya linanitolea picha kwanza ya mapendo na kumbukumbu, angana nakumbuka kwenye alitokea, kama alitokea wapi, na najua magumu ya kwenye alitokea, ndio maana inanipa ile kumbukumbu na inanikumbusha sura yake yote inaonekana mbele ya macho yetu, alama hii. Nazidi kuanime wengine wawe na moyo kama yeye wa kukumbuka kwenye walitoka, kwa sababu wengi wanasema kama wanadharau kwao, na mdharau kwao ni utumwa.
Mama Imani. Bibi Ari. Patia bwana. Mama Binwa. Mama Chuki.
Asante, asante sana kwa swali hizo bwana mtangazaji.
Machozi Ramadhani.
Journalist, asante sana. Mbo
Moja.
kwa hiyo kwa kitu ambacho tunahitaji ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi. Kwanza kwa leo tuna majengo hivi, tumechokoza majengo ya kanisa. Tungalihitaji na Mkatoliki mkisioni kwa Mkatoliki, mtu yote wa hapa kwetu akumbuke kama tuna majengo na asaidie kwa ile majengo ambayo tunahitaji sana, kwa sababu hapa sio tunaishiwa na mapio ishakuwa juu ya vita.
Mama Bibi Alondani.
Kwa hiyo ndio maana tunaomba zaidi wakusanye wote wote wanalulinda waliotoka hapa na wengine, japo haiko mzaliwa hapa, pengine ni mwipwa, pengine ni mwingine mwenye aliishi hapa, Kumbuke, siseme tu Wakatoliki, mbali nasema wote wana wote waliotoka hapa kijiji hiki watusaidie kwa majengo.
Mama Louise Mwashite. Bibi Arashidi.
Ili naomba kwa sababu hivi kanisa Katolika ni majengo, kama vile walivyosaidia kanisa la Protestanti, nao vile vile watusaidie, wasiangalie mimi ni wa kanisa fulani, mimi ni wa imani fulani, bali tunaomba msaada kwa wote kama vile kiongozi.
Bo ikibili na mubwela yenu yande ano. Mbo kutabakia nguo mbili za wanaume. Mbo washone washoneshe shati.
Wale wasionijua, mimi naitwa kwa majina zaidi, jina maarufu ni Henri, lakini naitwa kwa Lumwange Avo ya Henri, kiongozi wa kanisa Katolika tangu zamani, tangu aliacha mpaka hivi ningali mimi ningali naendelea kazi ya kitume ya Mungu.
Wa kwanza Baba Bino ale na mpepe inolo motendano, Baba Imani, Baba Sifiwe, Baba Chuki, Mlondani, mwongozi msaidizi. Iye kimendebele ashikala
Mimi nimepata, nimeshukuru. Hii ni nguo kwanza ya mke wangu, hivi ni nguo ya mke wangu, naye ameshukuru, amezuilika juu ni mgonjwa, angalitoa shukrani yeye mwenyewe, lakini nimeshukuru na mimi amenitaja nipate kikwembe iwe kumbukumbu kwangu ya kumkumbuka kila wakati.
bibyo ibyaki byandia nalinganya bini byaki bya etu. Bo sasa tuswingela na bantu bayatima ni soto cha konte pale kwanza ukonte pale.
Ni Kibenge TV. Baadhi ya watu wa kanisa la Katoliki ambao wamepokea mzigo ambao umetoka kwa Mama Nyamana Mlenga, ambaye sasa hivi wako hapa wanaonesha mizigo yao. Tutazungumza nao, watatuambia machache na hii idea ambayo dada Nyamana ametoka kuifanya, wanaipokeaje na nini umuhimu wake, kwa nini wamepokea na uzito wa hichi kitu ukoje. Jambo mama.
Jambo sana baba.
Labda ungezungumza kwa Kibembe, labda watu wakusikie kwa jina wanaitwa nani? Utaishi Kibembe. Okay.
Agaiva kifulero. Mulinga na shukuru bwenene.
Ndio.
Mundu uli kwino msaada watutumira. Kongwa bwenene na Mungu akugashanira kutabale. Oberane na guno mtima gwawe utagulekerere. Amen.
Okay. Kutokana na alichokifanya yeye dada Nyamana, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia na kuambia kanisa pia?
Nyehe nifwazia mkarashidi.
Ndio.
Unyeji siku zoshi nyoko yuarikizimangira bana bani mnyumba ya Mungu. Gongwa bwenene na shukuru ndabyo bindi ngakuhereza Mungu yene nakola kuhemba kubino watugirira.
Okay. Na huyu ambaye yuko hapa na atatuambia machache kuhusiana na hili swala. Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina.
Jina naitwa Vania Filipo.
Ndio.
Nashukuru Giswe mmetuma huyo msaada kweli, tunashukuru sana. Mungu akubariki kwa kazi yote unafanya huku. Mungu akubariki sana sana, uzidi kutukumbuka tena gisi ulitukumbuka, na hivi tunafurahi sana sana, sie kanisa tunafurahi sana sana. Mungu azidi akuongezee, Mungu akutie mahali. Sijue kama niseme nini hivi, niko na shida hata na kusema. Mungu akubariki, amen.
Ndio. Mzee, labda na wewe.
Ndio. Mimi kwa jina naitwa Mkiwa Mchumunwa, bwana yake ya Vumilia Abwe.
Ndio. Ndio.
Kwa leo hii Vumilia Abwe yupo pale kwenye mtoto wake alizala Furaha Mkiwa, alizaa mtoto pale kwenye naolewa Baraka.
Ndio.
Mimi ndiye nampokelea nguo.
Ndio.
Boyfriend nasema kama nimefurahi sana, nimeshukuru sana, asante sana. Mpate mnatukumbuka kwa kazi zangu ambayo mnatumika huko. Mungu apate kuwabariki, mpate kufundisha wengine wakumbuke mambo hayo kama ni mambo mazuri kwa kusaidia wengine. Mungu akubariki, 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 akubariki wewe pamoja na watoto wako. Amen.
Okay. Na wewe uzungumza kwa Kibembe.
Nikiuchiwa machozi la mazani.
Ndio.
Nashukuru manga bwani mulo itwile la msaada wa kanisa. Nashukuru manga tatwikito natenda twashukuru mpaka ule batumanga tatuma mwana we misaada kitwashukuru manga obitutumina msaada wabetu bakilishito banwa lolenda ipatano ipatono msaada. Mungu awatele chobe na bana bobe boso achiyasi uli mutumi ele shina mangine otenda nashukuru manga.
Ndio. Tate.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama twakanya obyosi bila bamwetera kanisa lono rushie rwanda lwa kanisa betu twapata mienda yetu ya itenda ni ya bondu twapata naye nusheki rwanda lwa kanisa bitu besi byo mwetera kanisa bila mwana wetu bila mukanyibwa ono manga ole mukanyibwa manga onatangirwa muni abamu bato banati batano kanisa yetu hena yengwa byangeni bino losenda tomosewa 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 lulenda bila ya kwanza emosewa na ole batumanga sana Bakanisa bauni anane buhase ete inde twakanya makola manga obanda na oblo no oblo twakanya.
Hapa ni
Okay, na huyu hapa dada naye atatuambia.
Ali ni mama bino tale wale bala o arusi. Naye ni wanke anyene bino nashukuru manga ate nawe mwakole mango ati os o mutumi ali ni mama binwa asante manga.
Okay, dada huyo.
Aline Jane Manlondani, Mamongozi Nlondani. Nashukuru manga ubito biwatenda na bito biwatutumiela nawe chivange bino twaseva achi awambwela awandoma etibile byo bimondomo kambi nalonge bino toleano. Nashukuru manga byose bila byawatutumiela na uzidi. Sante sana.
Na wewe.
Mwakole manga mamakele aline uno china lobe mwashite. Mwakole manga nakanya mwenda undumina manake mtima wose wasala lwenge nalonge naseba machanjolo yelo mpaka binutu ile machi abo bebatu lakini ozidi bana ucho moyo sana abe mpaka yosi ule mutuma onu imukashe ishukuriwa na kila mtu ni baraka chobe chicho mwakole manga na Mungu azidishe na bana ube nalembe.
Ni Kibenge TV. Baada ya hapo watoto pia nao walipokea mavazi ya kuonesha kuwa yeye alikumbuka wale watoto ambao ni mayatima ambao hawakuwa wanajiweza, ndo akakumbuka akatumia mavazi japo madogo, ili mradi iwasaidie hizi siku ngapi ambazo zipo. Na watoto vile vile nao walitoa shukrani zao za dhati kwa mama Nyamana Mlenga Femme de Valeur.
Rosha. Njoo.
Malenge ya Sumani yole ali mwendo na mwene bo
Silito hii mama.
Asumani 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 Makele Asumani tuliona nani Uzia Magala hapo Kashindi Magalwa, Kashindi Magalwa Weshe mwita Hoga Magalwa na sinyale wo no yo
Ya kidogo.
awali membe bile la bakatuli
Ni Kibenge TV. Mapokezi bado yanaendelea, na mapokezi ambayo yanafanyika hapa sasa hivi ni mapokezi ya watoto. Mapokezi ya watoto wakuwa wengi sana, watoto walikuwa kama ni 40 tu, na ndio wanapokea na nguo zinaendelea, watu wanapokea moja moja. Basi hivyo basi tutazungumza na watoto hata wawili, tunaone huyu ambaye ameshakuwa kidogo. Jambo.
Jambo.
Wewe China veni.
Mikael Mbare.
Kwa huyu ambaye alikutumia hizi nguo unaweza kumwambia nini? Sema hata mkibia.
Nashukuru. Nashukuru vino mpaka napate no myenda mpaka vino vangi vino.
Ameonyesha furaha sana yani hadi akafarijika. Aye. Vile.
Chobalo. Ono mtu atulushele no myenda toshukuru.
Ndio.
Tali ni mwani wa shukuru.
Ndio.
Na naomba alelewe.
Ndio.
Shike bake wana shike wake macho na shike ama.
Sawa, na we binti unaitwa?
Safi. Safi Mbare.
Ndio, umeona umepokea nguo. Bwela yo no ukabila mwenda.
Eno. Shikila kechina. Ukina batu batulushela mienda nasa. Ekina shikila kimasi.
Jina lako nani?
Safi.
Ndio, na mwenye alikutumia hii nguo ni Mama Mlenga. Mlenga ndo alikutumia hii nguo, iko Ulaya, ni mwanamke kama wewe. Unaweza kumwambia nini? Nashukuru.
Nashukuru.
Sawa. Okay. Aye.
Bien.
Uko bien?
Unataka kupokea nguo pale yenyewe mama Mlenga alikutumia. Wewe unaweza kumwambia nini? Mwambie Mkibembe kama unashukuru.
Nashukuru.
Unashukuru eh? Sawa. Okay, basi hao ni baadhi ya watoto ambao hawajajua kuongea lakini wanashukuru kuona wanatumia mavazi, na hichi kitu ambacho mama wanakifanya ni kitu kikubwa sana. Ila tuko hapa na kijana mwingine ambaye naye atatuambia naye madogo kuhusiana na hili swala. Jambo.
Jambo sana.
Unaweza ukajitambulisha.
Sawa, kwa majina mimi ni Wilonja Makusudi Jean Paul, na mimi nimejumuika sana kuwa hapa katika hii seremoni ya mapokezi kwa sababu nimeona kwanza kitu kama hichi ni kitu kikubwa sana ambacho sijawahi kukiona hapa kijijini chetu, kwa sababu kupata mfadhili kama na huyu aliyefanya jitihada zake ili kupatia watu na kupokeza watu vitu fulani fulani kama vile manguo na kadhalika, nazidi kupiga asante sana kwa sababu kwanza mwenyewe niliposikia hizo habari nilikuwa najua kwamba ni hivyo hivyo tu, ni habari za kwenye simu tu, lakini sasa mwenyewe nimejionea live na nashukuru sana, na ningemuomba kwamba asiishie kwa hapa, angeendelea kwa mbele ya azidi kufanya vitu vizuri kama hivi.
Okay, asante. Ni Kibenge TV.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ntema Shabani Refi.
Ndio. Wewe ndio uliyepokea mizigo kutoka Uvira?
Mimi ndio nilipokea mzigo kutoka Marekani kwenye mikono ya
Ndio. Ya dada hapo.
Kwenye mikono ya nani?
Ya Masoka.
Ya Masoka.
Ndio. Na ugumu gani ambao uliupata kwa kupokea hii mizigo?
Ugumu ulionekana kwa wale watoto yatima, njoo walipata tu manguo yenye kuwa kidogo kwa wale vijana na wasichana, wasichana na
Na watoto wote walikuwa ni wangapi? Watoto wote walipokea manguo.
Watoto wote waliopokea manguo. Watoto wote waliopokea manguo kwa 40 wamepata watoto 31.
Na kwa mama waliopata mavazi walikuwa ni wangapi?
Wamama waliopata mavazi ndo wengi. Hawa wamefika wamama 45.
Ni Kibenge TV. Alikuwa ni kiongozi wa kanisa, sasa hivi tuko na kiongozi wa kijiji ambaye ni Kapita, msimamizi wa kijiji chote hichi cha Lulinda, ambaye atatuambia naye kuhusiana na hichi ambacho binti wao ametoka kukifanya. Mzee, kwanza ujitambulishe, alafu mengine unaweza kuzungumza.
Sawa, mimi naitwa Lulinda Cesar. Mimi ndio kapita wa mwingine wa Lulinda. Cha kwanza naweza kusema nimeshukuru sana kwa kuona mzigo ambao mama ametuma. Kwanza nitampa shukurani kubwa kwa sababu mambo kama haya yanatupa fezea sana hapa kwetu Lulinda. Si wengi wana moyo kama huyu wa kufanya vitu kama hivi. Na kwa ngambo yangu naweza hesabia grupu ya vijana wetu wote wenye kuwa huko. Huu ni msaada wa pili kupokea katika mji wa Lulinda. Mara ya kwanza walitusaidia ku projet ya maji ilikuwa imeshakwama. Tulikuwa tupate maji hapa ya kunywa, lakini walitusaidia tumepokea. Na wa pili ndio tumepokea. Na hiyo ni shukrani kubwa sana. Wawe na moyo kama huyo kukumbuka watu wenyewe waliobakia. Wasiende kukaa huko kimya, wajikamate kimya. Hapana. Mtu anatembea na anakumbuka kwetu kwenye nilitoka ni fasi fulani na kuna tatizo gani, kuna shida gani. Ukipata kidogo unarudisha nyumbani. Wabembe walisema ute waebwa watundela wenu, ndio Wabembe walisema. Lakini wengine wa siku hizi wanakuwa akipata aweze kukumbuka wengine yuko hapo mbele yuko na shida, kusudi kale kenye amepata na yeye amsaidie. Na ndio maana nimesema nimemshukuru sana yeye kama vile mtoto mwanamke, lakini amejitolea kwa kufanya kazi kama hii. Ni shukrani sana. Mungu amwezeshe kwa mara nyingine kwa yale ambayo anatumika, Mungu amsaidie, amuongezee riziki kusudi kesho atakapopata vya mingi, naamini kwamba ataongeza zaidi ya hiyo yenye amefanya kwa leo. Asante sana.
Kwa sasa hivi kijiji chetu cha Lulinda ni kitu gani ambacho kinakuwa labda kinasumbua sana? Labda wanaweza wakikisikia kutoka kwa mheshimiwa watasema kuwa tuungane sisi wote watoto ambao tumetoka Lulinda au tumetoka katika sekta Tanganyika, tutengeneze Lulinda kwa kitu fulani.
Ukisema matatizo ni mengi sababu tungali vijijini na sijue kama matatizo tunayo yanaweza yakaisha kwa leo, kwa sababu kadiri unavyoona mji ungali nyuma na matatizo ni mengi sana, na vitu tunavyopiganisha ni vingi kwa sasa hivi. Si nikwambia tulitengeneza maji, lakini maji ni shida kwa sababu kule kusource ambayo tulichukua kule maji yanakuja madogo, atukapte zingine source kusudi maji yaongezeke kwenye tanki, watu wote wariziki. Hivi tunafaa maji tukitoa leo, kesho tunashinda bure, kesho yake tunapana maji. Difference hapo ni siku, ni kwa sababu hatukukapte masource yote kule kusudi maji yaje mengi. Tatizo ni mengi, hata kwa upande wa shule tuna matatizo kwa sababu tuna sekondari ina section 3 kwa leo, lakini milango tuko na milango 7. Hiyo ni shida, na ndio maana nasema kama shida ni nyingi na watu wahitaji wa kutusaidia, ndio tunajaribu kugonga milango kila namna atupate. Mashirika yanatusaidia lakini hayajakidhi mahitaji yetu na mengine mengi tu. Watu unajua tuko vijijini, watu ni wadhaifu, hawajiweze na mahitaji yao yote yanahitaji msaada. Hivyo vyote vinahusu mji wetu wa Lulinda. Ni kwamba kuna msaada ambao unaweza kuja wowote ule wa kusaidia mtu unaweza kuhitajika, sababu watu ni wadhaifu, hawajakuwa na nguvu ya kujiwezesha katika nyumba zao. Asante.
Kama unavyotoka kusikia kiongozi wa kijiji chetu cha Lulinda ambaye anafunguka mengi na kuonesha matatizo ya kijiji hiki ambacho sasa hivi kina matatizo mengi sana tena sana, japokuwa haya ambayo watoto wao wanatoka kuyafanya ni mambo makubwa, sio mambo madogo, na wanazidi kuwapongeza na kuwaonesha kuwa huyu moyo wasiishie hapa, wazidi kuufanya mara kwa mara na wazidi kuungana wote ambao wako huko watengeneze nyumbani kwao. Hicho ni kitu kikubwa, maana amezungumza neno moja hapa, eti Mbembe alisemaga kuwa ute wapata watondela wenu. Hilo neno ni neno kubwa na lina mafunzo mengi sana. Endelea kuungana nasi Kibenge TV, maana bado tunga tunazungumza na watu wengi, bado tujazungumza na yule aliyeleta mzigo, bado tujazungumza na aliyepokea mzigo. Basi endelea kuungana nasi, najua mambo yatakuwa ni mazuri na utafurahi na utapenda. Hii ni Kibenge TV na mimi ni Asmani Rosha. Ni Kibenge TV.
Kwa majina naita Masoka Mikechi. Mimi nimetokea Uvira. Mi sio kiongozi, mimi nimetumiwa tu. Nafanya kazi kwa gisi wananiongoza wenye wanapana msaada, Mama Nyamana Mlenga. Imechukua siku nyingi kwa sababu ya misukosuko ya kutafuta hiyo mzigo ya watoto ya wayatima, ndio ambayo imetusumbua kwa kuipata, ndio maana imechelewa. Lakini kwa manguo ya mama wajane yamepatikana mapema sana, ya wayatima ndio imechukua muda mrefu sana. Mzigo ulikuja kwenye pikipiki, tulikuja nao pamoja kwenye pikipiki. Kwa hiyo mimi naweza sema mtu ambaye alianza kwanza kunipatia kwanza nguvu ni shangazi yangu Mama Dorcas, ndio ambaye alianza kuwasaidia wamama wajane, vilema na watoto wa yatima. Asa wenzao walivyoona hivyo kazi ambayo shangazi yangu anafanya, ndio na wakasema na sisi tunahitaji huyu dada atusaidie. Ndio hivyo kwa kifupi. Mimi hawanilipi, na mimi tunajitolea tu kwa roho mwema. Ambao wako nje ya nchi ndeza kuambia nao wakuwe na moyo mwema kama vile gisi ya wandugu wetu ambao wanajitolea kusaidia wayatima, wajane na vilema, na wengine wakuwe na moyo mwema kusaidia hata kwa vitu vingine ambao watu hawajitambua. Watu ambao wanahitaji ni mimi nitumike nao, wataweza kupitia hata kwenye Kibenge TV gisi wanavyonitazama. Nikizani namba yao iko hapo, wanaiona, na wala kama hawataki kupitia kwenye Kibenge TV wananipigia hata kwenye namba yangu 084 43 39 653. Hiyo ndio ya WhatsApp.
Basi ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV, tunashukuru kwa muda wako. Hii ni TV pekee ambayo inajitolea ukituma mzigo na lazima ufikishwe sehemu husika. Jina langu mimi ni Asmani Rosha, na kama unavyotazama, kama una haja ya hoja yoyote kumtafuta ndugu yako ama kutuma mzigo wako huku Afrika, unaweza uka contact hizo namba ambazo unaziona zinapita hapo chini. Jina langu mimi ni Asmani Rosha na hii ni Kibenge TV. Endelea kuungana nasi mara kwa mara. Kama hujasubscribe, subscribe ili mradi utupe nguvu sisi ambao tunaendelea kutafutia habari pande zote. Asante na karibu.